Ahlan wa sahlan, alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Fursa nyingine tena tunapata kuweza kujumuika nawe katika kipindi Maisha ya Akhera. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Ni fursa nyingine tuweze kupata manufaa kutoka kwa shekhe wetu ambaye yupo ndani ya studio zetu za Horizon TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba.
Naam, katika kipindi kilichopita tuliweza kugusia kuhusiana na swala zima la roho za watu waliomkufuru Allah. Sasa tukaahidi kwamba katika halaka inayokuja tutaweza kujadili sababu.
Naam.
Kwa hiyo marhaba, fursa hii tupatie elimu ili tuweze kunufaika.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mja anapoamua kumkufuru Mwenyezi Mungu kuna sababu ambazo zinampelekea yeye kubakia katika hiyo njia. Na sababu hizi ulama wametaja takriban sababu sita. Na tukianza na sababu ya kwanza, ni mtu hataki kubadilisha njia ya baba zake. Madamu wazee wangu walikufa katika njia hii, mila hii, dini hii, desturi hii, ada hii, mimi sitaki niwe asi kwa babangu, nataka nibakie katika hii njia hata kama ni mbaya. Fikra kama hii hupelekea watu wengi kubakia katika upotofu, na fikra kama hii hupelekea baadhi ya watu washindwe kujiendeleza hata katika mambo ya kidunia. Katika Qur'ani tukufu utaona kwamba wale ambao walikuwa wakipinga mitume wao walikuwa miongoni mwa sababu wasema inna wajadna abana, sisi tulipata wazee wetu katika njia kama hii.
Naam.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitatua swala hili katika Qur'ani ya kwamba nyinyi hamutaki kuacha mwenendo na njia za baba zenu. Je, ikiwa baba zenu walikuwa hawako katika haki mtawafata hivyo hivyo? Mwenyezi Mungu asema wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, pindi wanapoambiwa fateni yale ambayo mlioshukishiwa kutoka Mwenyezi Mungu, wao hujibu wakasema qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, sisi la, haya yaliyokuja hatufuati, sisi tutashikamana na njia ya wazee wetu. Basi Mwenyezi Mungu awaambia awalau kana abaahum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Basi Mwenyezi Mungu auliza, kwani basi mtabakia katika hii njia ya baba zenu hata kama walikuwa hawakuongoka wala hawakuwa ni wenye kupata fikra na wazo ya Uislamu? Wao hawakubahatika, ujumbe haujawafikia, nyinyi imewafikia, mimi nitawahukumu kivyao kando. Wao wasema la, sisi hatuwezi kuacha njia ya wazee wetu. Naamini usiamini, hii ndo sababu ilimpelekea Abu Talib kubakia katika njia hii ya kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Abu
Maanake alikuwa karibu sana na Mtume.
bila shaka alikuwa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiona, alikuwa akimtetea, na juu yake alikataa Uislamu. Sababu ni hii, na kukuthibitishia kwamba sababu ni hii, alipokuwa katika hali ya sakarati al-maut na roho inapokuwa ikitaka kutoka, watu wakaona hali yake ni nzito, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkimbilia akasema, wacha nimwokoe babangu, kwa sababu ni kama babake alimlea, ni ami yake. Na juu yake Abu Jahal akaja ataka kuhakikisha kwamba Abu Talib hata kama ni mtetezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama yeye ndo aliyemlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anataka kuhakikisha asitoke katika njia ya wazee. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya am, ewe ami yangu, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, kiri katika moyo na utamke katika ulimi ya kwamba wote ulikuwa ukiwaabudu hawastahiki kuabudiwa, anastahiki kuabudiwa ni Allah peke yake. Sema neno hili kutoka moyo wako na utamke na ulimi wako, ili niweze kukufaa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Jahal naye upande mwingine amwambia, atarghabu an millati Abdul Muttalib, wewe utamsikiza kijana huu mdogo, wewe wataka kuacha njia ya babako, babako alikufa katika njia hii yako ambayo ulioko, usibadilike, kufa katika hali kama hii. Sasa Abu Talib mara yomwangalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mara yomwangalia Abu Jahal, mara yuangalia huku, mara yuangalia huku.
Huku mtume amfanya da'wa, huku huyu naye amfanya da'wa katika kwenda motoni, huyu amfanya, na huku mtume sasa amfanya da'wa vipi atakavyoingia peponi. Ambia sema hilo neno ya am, nitakufaa kesho mbele ya Allah. Na huku ambia la, wazee wako atarghab, yani umekuwa hutaki tena njia ya wazee wako, targhab yani an millati Abdul Muttalib, umeacha yani njia ya wazee wako, ya babako Abdul Muttalib, kwa sababu alikuwa yajua mahali pa kugusa kidonda. Katika hali kama hiyo, Abu Talib mara yuangalia huku, mara yuangalia huku, mwisho akafanya uamuzi, akasema mimi nafa na ili hali niko ala millati Abdul Muttalib, sitaki kesho baadaye watu waseme nimemfuata mtoto wangu mdogo, wacha nibakie katika njia ya wazee wangu kuliko mimi kufuata mtoto, wacha nifuate wazee. Ikhwani fillah, hii ikampelekea Abu Talib kubakia katika njia hii ya kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo miongoni mwa sababu, bali katika sababu kuu yenye kufanya waja wasikubali Uislamu ni mtu aona hii ndio njia ya wazee wangu. Mimi familia yetu yote tuko katika, hata kama Uislamu ni haki, lakini familia yetu yote sisi ni watu katika njia tofauti, dini tofauti. Hata kama napenda Uislamu, hata kama naona ni dini ya haki, hata kama naona mafundisho yake ni nzuri, hata kama hapa nilipo najua siko sawa na hii dini na hii njia si sawa, lakini siwezi kuacha hii njia ya wazee wangu.
Yaani mtu anaganda kama kiganda vile.
Ahsant, mtu habanduki, yuko pale pale. Hii ni sababu moja katika sababu zenye kumfanya mtu amkufuru Mwenyezi Mungu na abakie katika njia hiyo, wala sitake Uislamu. Naam.
Tuende katika sababu ya pili ni ipi?
Sababu nyingine ulama wametaja ni al-kibr. Kibr, mtu kuona kwamba mimi ni mbora kuliko yeye, kwa nini amechaguliwa kuwa mtume? Na hii ilikuwa hali ya baadhi ya viongozi waliokuwa Makka, mpaka wakawa ni wenye kujiuliza kama Allah alivyotueleza katika Qur'an, waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim. Wakawa ni wenye kujiuliza, yani Mwenyezi Mungu amekosa mtu amfanye mtume, amshukishie mafundisho, amshukishie Qur'ani, ankosa mtu mpaka amchague Muhammad? Amekosa mtu katika Makka na Taif mpaka akamchagua huyu Muhammad ambaye ni maskini, ambaye alileleka yatima, ambaye hali yake ni kadha wa kadha. Yani Mungu hakupata mtu mwingine. Yani jambo hili la kibr huwa hupelekea baadhi ya watu kukataa haki, na hili pia lilimsababishia Iblis kumkufuru Mwenyezi Mungu alipoambiwa, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara, akakataa, akawa na kibra, sema kwa nini?
Wastakbara.
Akaulizwa, kwa nini umekataa kumsujudia Adam? Qala ana khairun min khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Iblis akasema siwezi kumsujudia. Vipi mimi nijidhalilishe kwa huyu na mimi ni mbora kuliko yeye? Huoni kwamba huyu ameumbwa kutokana na udongo na mimi nimeumbwa kutokana na moto? Wapi na wapi? Siwezi. Ya Allah, mimi sitaki, sikubali. Hutaki? Eh? Sitaki mimi, siwezi. Mimi ni mbora kuliko huyu. Kibri na kujiona kwamba ni mbora saa zingine hupelekea mtu kubakia katika njia ya batil, akatae haki na mtu kumpinga Mwenyezi Mungu waziwazi. Sasa hii ni sababu ambayo imepelekea wengi pia kukataa Uislamu. Mimi siwezi kujidhalilia, mpaka mmoja asema waliyadhu billah, yani nyinyi mkiswali mnainama mnaweka uso chini, mimi siwezi kuweka uso wangu chini. Lakini leo angejua ile raha sisi tunasikia tunapoweka uso wetu chini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hapo ndo tuko karibu na Allah. Haja zetu sisi twapata tunapoweka uso wetu chini, shida zetu sisi zatatulika tunapoweka uso wetu chini. Lakini mtu asema mimi I can't, I'm putting my face down, I can't, siwezi. Kibri inampelekea mja kukataa Uislamu. Naam,
Naam, naona katika hili swala la kibri umeligusia pia katika vile vigezo vya awali vya msingi na pia kwenye sababu.
naam, naam, naam.
Sasa tupatie pia na sababu ya tatu ni ipi, ili tuweze kufafanua zaidi hali hii.
Sababu nyingine ambayo ulama wametaja yenye kupelekea mtu kudumu katika njia ya kufr ni alhasad. Alhasad na uhasidi unampelekea mja abakie katika njia ya batil, na mja anapokuwa na kibr, mwisho pia huwa na tabia ya uhasidi, kwa sababu kibr ni mtu kujua na mimi ni bora kuliko huyu, kisha baadaye anakuja na tabia ya uhasidi, asema kwa nini huyu apewe mimi nisipewe? Sasa ni kamba zinafungamana, kwa sababu kibri hupelekea mtu kuwa na tabia ya uhasidi. Uhasidi ni sababu yenye kupelekea watu kukataa dini ya haki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina alikutana na kabila tatu walikuwa wakiishi pale za Kiyahudi, Banu Qainuqa, Banu Nadhir na Bani Quraidha. Hizi kabila tatu walikuwa wakisubiri mtume aje. Waliona katika vitabu vao ya kwamba ataibuka mtume kutoka mji ambayo ina sifa mbili, iko na majabali na iko na miti ya mitende. Wakazunguka wakaona kuna miji miwili iko na sifa hizi mbili, wakaenda wakapiga kambi Yathrib ambayo ndio Madina, na wakapiga kambi mahali inapojulikana kama Khaibar. Sasa Khaibar na Madina walikuwa wakiishi Mayahudi wengi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali walikuwa wakiwaambia Waarabu walikuwa wakiishi pale, sisi atakuja mtume na atakuwa mmoja wetu na atakuwa na sisi na tutawapiga vita. Kisha alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, walipomwona wakakutana naye, wakaona kwamba sifa zote za mitume walizoziona katika vitabu vao na zile sifa ambayo atakayokuja nayo huyu mtume, wakaona kwamba ni kweli yuko nazo.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Walikataa, wakasema maadamu si katika Mayahudi na si mmoja wetu, basi hatumfuati. Na Mwenyezi Mungu akaeleza kwa nini wao hawakumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Mwenyezi Mungu aeleza katika Quran, sababu ni hasadan min indi anfusihim, maadamu si mmoja wetu basi hatumtaki. Vipi achaguliwe Mwarabu na sisi tuko na mitume wote wametoka katika jamaa yetu na Banu Israil? Kwa sababu mitume wote baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walitoka katika Banu Israil, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Sasa walikuwa na mazoea, alipokuja Musa, alipokuja Harun, alipokuja Suleiman, alipokuja Daud, alipokuja Zakaria, alipokuja Yahya, alipokuja Isa, wote walitoka katika Bani Israil. Sasa wa mwisho wakatarajia pia atatoka kutoka Bani Israil. Jambo hili likawatatiza, wakakataa, wakasema hatukubali, madamu si mmoja wetu hatumtaki. Na hili pia ndo lilikuwa sababu ya Abu Jahal kumpiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Abu Jahal alikuwa akija usiku katika nyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam akisikiza Qur'an, akipenda, lakini akienda pale akakutana na watu wengine wawili waje usiku kuja kusikiza Qur'an. Qur'ani anayesoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ukisikiza kutoka mtu wa kawaida wasikia raha, itakuwaje ikiwa msomi ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sasa ikawa wanahamu usiku wanaenda kwa nyumba Mtume, wakienda pale wakikutana watatu, kila akienda wanakutana, wanaambia hii ni aibu, watu wasituone sisi, tutampiga vita alafu usiku tutaja kumsikiza. So wakakubaliana wasikutane tena.
Subhanallah.
Sasa kila mmoja ajua kwamba mwenzake hatakuja, wakienda pale ghafla tena wakakutana.
Wakutana tena.
Sasa akasema hii haiwezekani, tuamue sasa, hakuna mtu kuja, kwa sababu kila mmoja alikuwa ajua mwenzake haje, ndio maana akaja. Katika hali ya kurudi wakiwa watatu sasa, wawili wakaenda pamoja, Abu Jahal na mwenzie. Abu Jahal akaulizwa na mwenzake, hii Qur'ani ni haki na dini aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ya sawa, kwa nini tumpinge? Si tumkubali tu yaishi. Abu Jahal akasema la, hatuwezi kumkubali. Yeye familia yake Banu Hashim na mimi familia yangu Bani Makhzum, na familia hizi mbili ndo viongozi wa Makka. Wao wakilisha watu haji wanapokuja Bani Hashim, na sisi pia tunalisha. Wakitoa vijana katika jeshi na sisi tunatoa. Tuko sambamba kama farasi wawili waliokuwa wako sambamba, wako katika finishing line. Kisha wao akaja akatokezea mtume kwao, sisi tutatoa wapi mtume Bani Makhzum?
Kwa hivyo tutampinga mtume ili warudi nyuma tubakie kuwa sawa.
Naam.
Kwa hivyo sababu ilimpelekea Abu Jahal kudumu katika njia ya kufr ni alhasad.
Hasad.
Na Mayahudi waliokuwa Madina, kilichowapelekea wao kuridhia kubakia katika njia hii ni alhasad. Maadamu si katika Banu Israil, ametoka katika Waarabu, hatumtaki na tutampinga.
Naam. Shukran za dhati, umeweza kugusia swala zima vizuri kwa undani, swala la hasad. Kama vile Waswahili nao husema kwamba tuache ule uhasidi wa panya, maana panya anakula nguo lakini wala hana haja kuzivaa, basi tu azichane chane basi.
Subhana wahasidi wa
Tuchukue basi pumziko letu la kwanza katika kipindi Maisha ya Akhera. Tunarudi baada muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu tena katika kipindi Maisha ya Akhera. Nafahamika kama Muhammad Shakombo, nipo naye ndani ya studio Sheikh wetu Sheikh Jamaludin. Ameweza kugusia sababu tatu ambazo zinaathiri wale watu ambao wanamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwa moja twende katika sababu yetu ya nne tupate ufafanuzi.
Bismillah. Sababu ya nne ulama wametaja, tumesema sababu sita na ziko sababu nyingi, lakini sababu hizi sita ndo zinaathiri zaidi mtu kudumu katika njia isiyokuwa ya haki akakataa kuingia katika Uislamu.
Naam.
Sababu nyingine tumesema tatu, sio?
Naam, tumegusia sababu tatu ambayo
Hii itakuwa ya nne. Sababu ya nne ni aljahl, ni mtu kutojua Uislamu haujamfikia, mafundisho haijamfikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Mwenyezi Mungu atufundisha na yumpatia mwongozo mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wapatie watu fursa wapate kujua Uislamu na wasomee Qur'an mpaka waisikie maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatta yasma'a kalam Allah.
Allahumma salli wa sallim wa ta'ala.
Sababu ya watu kudumu katika njia isiyokuwa ya Uislamu ni mtu ujumbe wa Uislamu haujamfikia. Na hii ni jukumu kubwa kwetu sisi Waislamu. Baadhi yetu sisi ni wachoyo na Uislamu. Twafanya kazi na mtu muda mrefu, labda mtu aona waswali, aona wafunga, lakini hajui wala hujamfikishia ujumbe. Kuna video moja ilienea, sijui kama wakumbuka, labda watazamaji washawahi kuona.
Nafikiri sehemu za upande wa Masai vile.
Naam, tena nafikiri upande wa Tanzania, Masai mmoja aliposilimu alilia kwa uchungu, asema sisi sawa, Uislamu umetufikia, tumekubali, lakini miaka yote umekuwa mwafanya nini?
Naam. Naam.
Wazee wetu sasa wamekufa katika njia ambayo Uislamu si ya Uislamu. Sasa jukumu hili ni letu, na wengi katika watu wanabakia katika njia isiyokuwa ya Uislamu kwa sababu ujumbe haijawafikia.
Pengine huenda mtu akajiuliza katika hii karne ya sasa ya utandawazi kwamba teknolojia imeenea kila sehemu, kuna mtu ambaye aweza kuwa hajafikiwa mpaka sasa na dawa?
Bila shaka kuna baadhi ya watu ujumbe haujawafikia. Teknolojia haijafika kila mahali. Hapa hapa Kenya kuna watu hawajawahi kusikia Uislamu hata mara moja, hawana internet. Kuna sehemu ngapi katika nchi hii hakuna stima? Ukiangalia sehemu ambazo kuna stima, kwa sababu mpaka kupatikana network na nini lazima kupatikane stima, sio? Sehemu ngapi katika nchi hii hakuna stima? Ukilinganisha zile sehemu zina stima na zile ambazo ziko nazo, zile ambazo hazina ni nyingi. Kwa hivyo madamu stima haijafikia, ujumbe haujafikia. Kisha la pili, si kila mmoja ambaye ana njia mitandao na nini ndio yajua Uislamu ama Uislamu utamfikia. Yalingana na mtandao ni nani anayemtumia ujumbe, mwenye kumfikishia.
Mwenye kumfikishia.
Sasa hili ni jukumu kwetu sisi na ni jukumu la kila Mwislamu. Baadhi ya watu huona kufikisha Uislamu ni jukumu la mashehe, la, ni jukumu la kila Mwislamu.
Na Uislamu utafikisha mtu kwa tabia yako njema. Uislamu utamfikishia mtu kwa kumweleza. Uislamu utamfikishia mtu kwa kumpatia materials asome juu ya Uislamu. Kwa hiyo ujinga, aljahl, kutojua, hupelekea watu wengi kubakia katika njia isiyokuwa ya Uislamu. Kwa nini watu wanasilimu? Ni kwa sababu ujumbe umewafikia.
Naam, vile vile nikinukuu hadithi ya Mtume kwamba anasema balighu anni walau aya.
Walau aya, balighu anni walau aya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tufikishe ujumbe kutoka kwake, hata kama ni aya, hadithi, tufikishe ujumbe wa Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja hapa duniani, kazi yake kubwa ilikuwa ni kufikisha.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Baligh ma unzila ilaik, Allah anamwambia mtume wake fikisha yale ulioshukishiwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuhakikisha kama alifikisha ujumbe ama hakufikisha.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Hakuna siku ambayo watu walikusanyika kwa wingi kama walivyokusanyika siku ya Hajjatul Widaa, wakiwa wamesimama Arafa. Masahaba takriban 100,000. Kulikuwa hakuna mkusanyiko kama huo, Waislamu kukusanyika sehemu moja kama ilivyokuwa siku hiyo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kujua, je, amewafikishia ama hajawafikishia ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, imefika kwao ama haijafika?
Allahumma salli wa sallam
Kwa sababu siku ya Kiyama kuna watu watakataa kuingia motoni, watasema hatujafikishia, kama vile Nabillahi Nuh watu wake watasema sisi Nabillahi Nuh hajatuambia chochote.
alayhi.
Sasa Nabillahi Nuh ataulizwa, nani ndo mashahidi kwamba umewafikishia? Nabillahi Nuh atasema, ya Rab, mashahidi wangu kwamba nimewafikishia ni mtume wako Muhammad na ummatu Muhammad, wao ndo mashahidi wangu. Kivipi? Kwa sababu Allah mwenyewe ametueleza katika Qur'ani kwamba amewafikishia. Inni da'utu qaumi laylan wa nahara, usiku na mchana nimewafikishia.
Nahara.
Allah ametueleza kwamba aliwafanyia hivyo. Kwa hivyo sisi tunatoa ushahidi kwamba alifikisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo Arafa, watu walipokusanyika, akauliza, nimewafikishia Uislamu, nimewafikishia ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala?
Naam. Allahumma salli wa sallam alayhi.
Wote wakasema naam. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyosha, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, ya Allah, kuwa shahidi, kuwa shahidi wanavyosema, kesho siku ya Kiyama isije ikawa ni kivingine, kwa sababu mtu haridhii kuingizwa motoni, atatafuta sababu asiingizwe.
Allahumma salli wa sallam. Naam.
Na kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza watu, na nyinyi pia mufikishe, balighu anni walau aya.
Allahumma salli wa sallam. Naam. Walau aya.
Na
Naam, twende katika sababu ya tano, tuweze kupata faida ya hizi sababu ambazo zinamuingiza mja katika hali kama hii.
sababu ya tano ambayo hupelekea watu kudumu katika njia ya al-kufr na wala asitake kuingia katika Uislamu, ulama wametaja ni mtu kufata hawa na nafsi yake. Aona mimi siwezi, niacha nifate nafsi yangu na raha na vile ninavyoona Uislamu nikiingia itanibana inikataze hii na vile na nimezoea. Na Mwenyezi Mungu asema, wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabili, usiwe ni mwenye kufuata matamanio kwa sababu itakutoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Matamanio.
Kule mja kufuata hawa na matamanio yake, na mtu aona kwamba siwezi kubadilisha mwenendo wangu, nitakosa raha zangu, nimezoea kunywa pombe, nimezoea kuzini, nimezoea kula riba, na Uislamu kiniambia inaambia hii haram, hii haram, hii haram, mimi siwezi, afadhali niishi ninavyotaka duniani kwa raha zangu. Lakini mja kama huyu leo angefahamu khairi anazozikosa duniani kabla al-akhira, pindi anapoacha Uislamu, wallahi angejuta. Lakini shetani amefanya kazi yake, huwapambia kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shetani amewapambia vitendo vao mpaka wanaona ni nzuri, wanaona kwamba hatuwezi kuacha hii raha hii na tuingie katika huko, haiwezekani. Na hawajui kwamba raha ya Uislamu ni kwamba wapata fursa uzungumze na Allah moja kwa moja, uwe karibu na Allah, na kuna mambo mengine pesa zako hazitakutatulia. Kama ukiwa mgonjwa waweza kupata matibabu, lakini huwezi kupata kupona, labda mpaka Allah hataki, ni sababu. Kwa hilo ni vizuri mja awe tayari kuacha matamanio. Kwa nini? Kwa Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huffatil jannatu bil makarih wa huffatin naru bishahawat, pepo ya Mwenyezi Mungu imezungukwa na vitu ambavyo nafsi hazipendi.
Allahumma salli wa sallam.
Nafsi haipendi kuamka asubuhi kuja swala alfajiri msikitini, baridi, wakuacha usingizi, nafsi haipendi. Lakini kuingia janna lazima uwe ni mwenye kukubali kufanya kitu ambaye nafsi haipendi, na katika hali kama hiyo ndo wapata raha na utulivu katika moyo wako. Wa huffati naru bishahawat, na moto wa jahannam imezungukwa na yale ambayo nafsi anayoyapenda. Kwa hivyo ni muhimu mja afahamu hili jambo ya kwamba akifuata matamanio ya nafsi yake atakuwa ni mwenye kubakia katika njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haridhi. Naam,
Naam. Kama vile kuna msemo kwamba je, kwa wale watu ambao wanaenda gym, wanasema kwamba je, utakuwa una nguvu kweli iwapo umeshindwa na nguvu ya kutoa blanketi kuamka alfajiri?
bila shaka alikuwa na nguvu ni nani? Alikuwa na nguvu zaidi, aliyebeba chuma kilo 20 30, ama aliyetoa ile blanketi kilo 1 kuja kuswali alfajiri? Bila shaka mbele ya Mwenyezi Mungu huyu ndio bora.
Naam. Vile vile basi tugusie sababu ya mwisho katika kipindi chetu cha leo ambayo inampelekea mtu kukufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Katika sababu, labda sababu ya sita ya mwisho, kwa sababu ya wakati, hii ndio itakuwa sababu ya mwisho nitakayotaja. Miongoni mwa sababu yenye kumfanya mtu adumu katika njia ambayo itakampelekea mkufuru Mwenyezi Mungu, wala asibanduke, abakie katika hali kama hiyo na yuona Uislamu ni dini haki, ni mtu kuogopa masalihi za kidunia zimpite, ima mali ama cheo. Vitu kama hivi hupelekea baadhi ya watu wasitake kufuata Uislamu. Aona kweli dini hii ni ya haki, lakini nikiingia nitakosa hii na hii na hii, na mimi siko tayari kukosa. Afadhali nihifadhi mali yangu, nihifadhi cheo changu. Na mfano mkubwa nitakaowapigia ni mfano wa Kaisar. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya kufikisha Uislamu na ujumbe wa Uislamu alituma barua kwa Kaisar, na barua hii ilipomfikia alipewa Dihyat al-Kalbi.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Dihyat al-Kalbi akaenda akampatia wakili wake, na wakili wake akamfikishia kiongozi wa Kaisar. Kaisar alipoisoma barua ile, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, silimu, aslim taslam, silimu utasilimika, utapata usalama na utapata thawabu wewe kusilimu, na watu wako wote wanaokufuata thawabu zao zote itakurudia wewe.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kumwandikia, qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum.
Allahumma salli wa sallam.
Aya hiyo maarufu yenye kufanya da'wa watu wa vitabu, na watu wa vitabu ni Wakristo na Mayahudi. Yule akapenda wazo hilo na akajua kwamba hii ni dini ya haki, akaamua kuwa Mwislamu. Lakini alitaka kujua wale viongozi wanafikiria nini. Akawaita wale viongozi na wale wakubwa wa kanisa wote akawaita, akawakusanya, akaamrisha mlango zifungwe. Zikafungwa mlango katika nyumba yake, hakuna mtu aweza kutoka. Akawaeleza, sikizeni, nimepata barua kutoka Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yuasema hivi, na mimi naona yuko sawa, si tuingie katika Uislamu.
Allahumma salli wa sallam.
Wale viongozi wakamkasirikia, na mawaziri na wakubwa wa kanisa wakamkasirikia, wewe umebadilika hivi hivi. Akatoka. Alipotoka akifika kaona mlango umefungwa. Kisha akawaita tena, akawakalisha, akawaambia, nilikuwa nawaangalia nyinyi kama mtabadilika, lakini nimejua kwamba nyinyi ni watu wa sawa na wala hamubadiliki kwa ajili ya jambo lolote. Mimi nilikuwa nawafanyia mzaha peke yake.
Subhanallah.
Ujumbe huo ukamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, cheo na dunia ndio imemfanya akatae haki, na yeye atabeba dhambi ya yeye kutosilimu na dhambi ya kila mmoja katika serikali yake. Na serikali hiyo ya Kaisar ilikuwa wanamiliki nusu ya dunia, ilikuwa chini ya uongozi wao. Sasa dhambi ya yeye kukataa Uislamu na dhambi ya kila mmoja ameibeba yeye. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amependelea maisha ya dunia na cheo chake kuhifadhi, hakutaka kuwa ni mwenye kuwa tayari kuacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Na hii ndo sababu Nyingine hupelekea mtu kudumu katika njia ya kumkufuru Mwenyezi Mungu, hata kama yaona kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya haki.
Naam, shukran za dhati. Pengine tukitamatisha katika kipindi chetu cha leo, matarajio katika kipindi kijacho ni yapi?
Matarajio katika kipindi kinachokuja inshallah, tumezungumzia hali ya mitume katika barzakh, tumezungumzia shuhada, tukataka kuzungumzia juu lakini tukasema tutangulize hali ya yule mja aliyemkufuru Mwenyezi Mungu, na leo tumegusia masala kwa nini watu humkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wenye kumkufuru humkufuru kwa msingi gani. Inshallah katika yale ambayo tutakayozungumzia ni waja waliomuasi Mwenyezi Mungu, hali yao ndani ya kaburi wako vipi? Wao ni Waislamu, ni waumini, lakini kando na kwa Waislamu na waumini kuna baadhi ya mambo waliyofanya ambayo Allah hapendi, na kwa sababu waliacha kufanya jambo kama hilo na wakafa katika hali hiyo, wala hawakumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, ikawapelekea wao wapate sampuli tofauti tofauti ya adhabu kulingana na vitendo walizozifanya. Kwa hivyo insha Allah tutakuwa ni wenye kuangazia katika halakati zinazokuja.
Naam, shukran za dhati Sheikh kwa kuweza kutupatia ufafanuzi na elimu ambayo ina manufaa kwetu katika kujitayarisha kwenye maisha ya akhera. Allah akuzidishie katika elimu na akupatie faida hapa duniani na kesho akhera inshallah.
Amin. Allahumma amin.
Naam, kufikia hapo hatuna mengi ya kuongezea, ila nami nachukua fursa kama hii kuweza kukupatia maneno ya kalamu yangu. Lau unakumbusha nafsi juu ya wako Mungu, lau unakumbusha nafsi juu ya ibada muhimu, lau unatanabahi haitokufaa mali kwa hakimu, lau unachora taswira ya amali siku ya hesabu. Ewe wa rehma, usitufishe ila umeturehemu. Maasalam.